Moja la muhimu sana. Leo tutaongelea taarifa muhimu ya kimataifa inaitwa Corruption Perception Index 2020. Hivi ni viwango vya kimataifa vya nchi zote duniani vinavyoonyesha nchi zinavyopambana na rushwa, nchi yetu ikiwa mojawapo, ambayo kama tutakavyoona kwenye taarifa tutakayoitoa, nchi yetu imeendelea kupaa katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Na hii yote ni kutokana na uongozi imara na thabiti wa nchi katika kusimamia mapambano haya dhidi ya rushwa. Hivyo ndugu wanahabari, tumewaita hapa ili kupitia ninyi, kama jinsi ilivyo ada, tuendelee kufahamisha umma wa Tanzania kwamba jitihada za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli zinaendelea kufanikiwa na kutambuliwa kimataifa, kikanda na hata kimataifa. Januari 28, 2021, taasisi ya utafiti wa kimataifa ijulikanayo kama Transparency International TI imetoa taarifa ya hali ya rushwa kwa mwaka 2020 duniani kote, ambapo Tanzania imeshika nafasi ya 94 kwa kupata alama 38 kati ya nchi 180 duniani zilizofanyiwa utafiti. Hili ni ongezeko kubwa sana kama jinsi ambavyo mtaona kwenye taarifa yetu. Matokeo haya ni kulingana na kiashiria cha Corruption Perception Index, kwa kifupi CPI, kilichoanzishwa mwaka 1995 kwa lengo la kupima hali ya rushwa katika nchi mbalimbali duniani. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, takwimu za Transparency International za kupima hali ya rushwa nchini zilisema kuwa Tanzania tulikuwa na alama 30 na kushika nafasi ya 117 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Hivyo takwimu zilizotolewa na Transparency International Januari 28, 2021 zinaonyesha kuwa Tanzania imepata alama 38 na kushika nafasi ya 94 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Hii ni mafanikio makubwa kwani tumepanda kwa alama 8 zaidi na tumezipita nchi 23 ndani ya miaka mitano tu. Kulingana na taarifa hiyo, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukiongozwa na nchi ndogo sana ya Rwanda, na sababu za kuongoza Rwanda zinaeleweka. Rwanda ni nchi ndogo sana, inalingana na wilaya moja ya Kilombero ya mkoa wa Morogoro, ambayo mkuu wa nchi akisimama pale Ikulu akipiga kelele nchi nzima inasikika. Kwa hiyo ni manufaa kwao. Kulingana na taarifa hiyo, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiongozwa na Rwanda iliyopata alama 54. Sasa lipo jedwali hapa linaloonyesha nafasi ya Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kulingana na CPI 2020. Rwanda inashika nafasi ya kwanza Afrika Mashariki, Tanzania inashika nafasi ya pili. Nafasi kati ya nchi 180, Rwanda ni nchi ya 49, Tanzania katika nchi 180 ni nchi ya 96. Rwanda imepata alama 54 na Tanzania imepata alama 38. Kenya ni nchi ya tatu Afrika Mashariki ikiwa na alama 124, ikiwa na alama 31.
na ikiwa nchi ya 124 kimataifa. Uganda ni nchi ya 4 ikiwa na alama 27 na ni nchi ya 142. Burundi ni nchi ya 5 ikiwa ya 165 na yenye alama 19. Kwa hiyo utaona kwamba Tanzania iko juu. Ndugu wanahabari, kwenye jumuiya ya kiuchumi ya nchi za kusini mwa Afrika SADC yenye nchi wanachama 15, Tanzania imeshika nafasi ya 7 ikitanguliwa na Seychelles iliyopata alama 66, Botswana alama 60, Mauritius 53, Namibia 51, Afrika ya Kusini 44 na Lesotho namba 41. Sasa katika nafasi ya Tanzania katika jumuiya ya SADC utakuta pale kuna jedwali tunalo ambalo linaonyesha Seychelles katika SADC imeshika nafasi ya kwanza katika nafasi za kimataifa ni nchi ya 27 na ina alama 66. Botswana ni nchi ya pili katika SADC katika jumuiya ya dunia nzima ni nafasi ya 35 na ina alama 60. Mauritius ni nafasi ya tatu katika SADC ina alama 52, ni nchi ya 52 kimataifa na ina alama 53. Namibia inashika nafasi ya 4, ina nafasi ya 57 kimataifa na ina alama 51. Afrika Kusini inashika namba 5 katika SADC katika jumuiya ya kimataifa inashika nafasi ya 69 na ina alama 44. Lesotho nafasi ya 6 SADC inashika nafasi ya 83 kimataifa na ina alama 41. Tanzania sisi tunashika nafasi ya 7, tunashika nafasi ya 94 kimataifa, tuna alama 38. Sasa nchi ziko nyingi hapa za jumuiya ya SADC. Nilitaka tu muone watu gani wanatupita na sisi tuko wapi. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa. Aidha, taarifa inaonyesha kuwa nchi ya Denmark na New Zealand zilishika nafasi ya kwanza duniani kwa kupata alama 88, huku Somalia na Sudan Kusini zikishika nafasi ya 180 kwa kupata alama 12 kila moja. Hizi ndio nafasi za mwisho kabisa. Ndugu wanahabari, takwimu hizi zinaashiria kwamba Watanzania tunaendelea kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na vitendo vya rushwa. Pia ni mwendelezo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya vyema katika mapambano dhidi ya rushwa ukilinganisha na nchi zingine za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, ni zipi sababu ya mafanikio haya? Sababu za mafanikio haya zipo nyingi, ila hapa nitazitaja chache, nazo ni tano. Sababu ya kwanza, mafanikio haya yanatokana na dhamira ya dhati ya nchi, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kudhibiti vitendo vya hongo na rushwa, uchepushaji wa fedha za umma, uonevu wa wananchi wanyonge, pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Kutokana na dhamira hiyo ya Mheshimiwa Rais, Tanzania imefanikiwa katika usimamizi na udhibiti wa maadili kwa watumishi wa umma pamoja na mikakati mbalimbali katika kupambana na watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.